Hawa wafuasi walioko nyuma yangu ambao leo wameacha shughuli zao zote na kuja kuipa nguvu Mashujaa FC kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Kimsingi matokeo ya leo tuliyatamani sana, ingawaje tulikuwa tunajua kabisa kama matokeo ya leo tutayapata, kwa sababu tulishasema uwanja wa Lake Tanganyika hatoki mtu, hata iwe timu ya kutoka wapi, as long as anakuja kukanyaga uwanja wa Lake Tanganyika basi hatoki. Kuingia ataingia, kama ambavyo Kagera aliingia, kama ambavyo Geita aliingia, na kama ambavyo hao wenzetu wa Ihefu wameingia kiwiziwizi kwa kujificha ficha, lakini sisi tukawaambia hii Kigoma yote iko hapa, iko mkononi, muingie juu, muingie chini, mje kwa maji mnaogelea, mje sijui chini, yani hapa lazima mtakufa. Na kama mnavyoona wamekufa kifo cha mende kwa uwezo, sio kwamba eti ilikuwa ni magumashi, kwa uwezo wamekaa. Kwa hiyo niseme kwamba ushindi wa leo kwa kiasi kingine umechagizwa na hawa vijana walioko nyuma yangu. Hawa kwa historia nadhani mnawafahamu, tulianza nao tangu ligi ya Championship, na hawa tulisafiri nao huku na huko, hata kule Mbeya walipambana mpaka nukta ya mwisho, wamerudi na bado wanaendelea kutoa sapoti yao kwa Mashujaa FC. Tuwaambie tu tunanyanyua mguu tunakwenda Lindi kwao na Namungo. Namungo kwetu Mashujaa sio wageni, si ndio hivyo? Tulishawahi kucheza nao kwenye ligi ya FA na tulipata nao matokeo ya moja kwa moja, wakatutoa kwa mikwaju ya penalty. Ile Mashujaa ya kipindi kile sio hii Mashujaa ya sasa. Hii Mashujaa imeimarika, imeboreka, tuna mwalimu mzuri, tuna benchi la ufundi imara, lakini tuna wachezaji ambao wana team spirit, wana hamu ya kupata matokeo. Leo hii unaona tunaongoza ligi, wa kututoa pale ni Mungu, ila sio hizi timu za kawaida za hapa Tanzania.
Sawa.
Kitakachoamua ni dakika 90, na wasipoangalia sisi tunazitaka sana pointi tatu, tunazihitaji sana pointi tatu, na sisi tunasema kabisa msimu huu nafasi nne za juu, kati ya zile nafasi nne za juu Mashujaa asipotoka bingwa au nafasi ya pili, basi hatutovuka nne kushuka chini. Hiyo yani ni azma yetu, azma yetu.
Kama mwenyekiti wa hamasa, zungumza na mashabiki wa mpira hususan mashabiki wa Mashujaa FC wa mkoa wa Kigoma na nje ya Kigoma.
Kwanza mimi niseme kwa namna moja au nyingine, mashabiki wa Mashujaa FC au wapenda soka wa soka wa Kigoma ambao leo hawajapata nafasi ya kuja uwanjani wamekosa uhondo mkubwa sana. Wapo ambao waliamua kwa namna ya kipekee kwenda vibanda umiza kuziangalia timu ambazo zenyewe zimeshapiga hatua, wakaacha kuja uwanjani, ila kule walikaa sana roho juu, maana tunasikia kuna wengine wamedraw sijui roho mkononi, si ndio hivyo? Lakini wangekuja Lake Tanganyika wangekuwa na amani ya moyo na furaha kuanzia dakika ya kwanza mpaka 90. Sababu sisi tulikuja uwanjani tulikuwa unatafuna tu Big G, unakunywa maji, chuma inaingia, unatulia, chuma imeingia, tunaondoka tuna raha mustarehe. Niwaambie kwamba wamekosa uhondo mkubwa sana. Na kwenye historia unajua kuangalia kitu kwenye TV na kuangalia ukiwa uwanjani ni vitu viwili tofauti. Wamekosa kuweka rekodi ya kuangalia live Ihefu kwa sababu hawataiona Ihefu tena msimu huu kwenye ardhi ya Lake Tanganyika. Yani wamepoteza rekodi kubwa sana. Kwa hiyo mimi ni wasihi na niwaombe mashabiki wa Kigoma kwamba kwenye mechi ambazo Mashujaa FC itacheza nyumbani, waje uwanjani kwa wingi, waje washangilie, waje waandike historia ambayo wanaweza kuvihadithia vizazi na vizazi vijavyo. Tulikuwa tunaziona kwa wenzetu, waje tuione live kutokea uwanja wa Lake Tanganyika.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.